Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Naomba nimalizie hapo. 17, Elisha akamwambia, akasema, Elisha akaomba. Sema Elisha akaomba. Elisha akaomba akasema, "He Bwana, nakusihi fungue, mfungue, sema mfungue macho yake apate kuona." Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto, na magari ya moto yalimzunguka Elisha pande zote. Piga Yesu makofi. Mkesha nikasema unao malaika. Kwenye mkesha nikasema unao malaika. Shida yako uwaoni kwa sababu huna jicho la kiroho. Malaika unao. Malaika unao. Nao hao malaika ili watende kazi wanasubiri oda yako. Kile utakachokisema wale malaika wanafanya. Elisha, hawa walikuwa na farasi, ila farasi wao walikuwa wa kawaida. Ila farasi waliomzunguka Elisha na malaika wakiwa wamewapanda ni wa moto. Ni wa moto. Ni wa moto. Na wana nguvu kushinda wale waliomzunguka Elisha. Malaika walionao wana nguvu. Malaika walionao wana uwezo wa kuharibu. Malaika walionao wana uwezo wa kurudisha. Malaika ulionao wana uwezo wa kuzivunja kazi za kishetani. Amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa nini mtu akilala anaanza kuona anatembea? Kwa nini mtu akilala anaanza kuona yupo katikati ya pori? Kwa nini mtu akilala anaona yuko anaogelea baharini? Kwa nini mtu akilala anajiona yupo kaburini? Kwa nini mtu akilala anajiona yuko juu ya ndege? Kwa nini mtu akilala anajiona yuko kwenye matatu? Kwa nini mtu akilala anajiona yuko ushago kwao? Kwa nini mtu akilala anajiona yuko anasafiri? Kwa nini mtu akilala anajiona yupo kazini anafanya kazi na alishatoka kazini? Kwa nini mtu akilala anaona yuko anapigana na mtu, anapigana na mtu, anapigana na mtu? Kwa nini mtu akilala anaona anakimbizwa, anakimbizwa, anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na ng'ombe, anakimbizwa na paka, anakimbizwa na mbwa? Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu unakuwa upo katika anga la kiroho. Unakuwa upo katika anga la kiroho. Mwanadamu akiwa anatembea kawaida, mara nyingi macho ya nyama ndiyo yanatenda kazi kwa wingi, lakini kuna viwango ukifika vya kiroho, kwa kusoma neno la Mungu kwa wingi, kwa kusoma Biblia kwa wingi, kwa kuhudhuria ibada na mifungo kwa wingi, hata mchana unaweza ukitazama vitu unaona hivi vitu haviko sawa. Kuna nyumba ukiziangalia unaona hizi nyumba sio nyumba za kawaida, ni nyumba ina mashetani, ni nyumba inafuga vitu vya ajabu ndani. Ni lengo ambalo unakuwa umefikia kwa kufunga sana, kwa kuomba sana, kwa kusoma neno la Mungu sana. Kwa hiyo unapata ule uwezo wa jicho la kiroho kufunguka. Kwa mtu ambaye unakuta hayupo kwenye kusoma sana neno la Mungu, kuomba sana, kufunga sana, akilala mara nyingi hivi vitu vya kiroho vinampata kwenye ndoto. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo yale unayoyaona kwenye ndoto sio ndoto, ni mambo yanayoendelea juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndoto umefungwa mahali unang'ang'ana kutoka. Yaani unaomba msaada, unapiga kelele sauti haitoki, unapiga kelele. That is your life. Ni maisha yako. Ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine ndoto unatembea, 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 jamani natembea. Mbona sikutani na watu? Natembea, natembea. That means maisha yako yatakuwa si ya kusaidika na watu. Amen. Na ndio maana sasa ukishtuka lazima uanze kuharibu na kubomoa kila ndoto za uovu ulizoziota. Maana ukiziacha zitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kwa habari ya ulimwengu Wa roho. Nikukumbushe kisa cha mwisho. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yuda Iskarioti. Hebu sema Yuda. Sema Yuda. Sema Yuda Iskarioti. Yuda alimsaliti Yesu, si ndio? Yuda si alimsaliti Yesu. Lakini Yuda, Yesu alimpenda Yuda. Sawa eh? Yesu alimpenda Yuda. Kwa nini Yesu alimpenda Yuda? Yesu alimpenda Yuda ni kwa sababu kwanza, Yuda alikuwa ni mwanafunzi pekee aliyetoka kabila tofauti na wengine. Amina. Yuda huyo huyo Yesu alimpenda mpaka akamfanya kuwa treasurer wake. Yuda alikuwa yuko kwenye kitengo cha kukaa na sadaka za Yesu. Amina. Yaani Yesu akienda mahali kupiga bongo, Yuda yupo, toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni. Ilikuwa ni kitengo cha Yuda, cha Yuda. Maanake Yesu alipenda Yuda. Kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Je, tuulizane. Je, Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha? Lakini Yuda alikuwa anakaa na hela nyingi, si ndio? Si ndio? Kama alikuwa anakaa na fedha nyingi zaidi ya vipande 30, kama alikuwa na haja ya vipande 30, si angechomoa kwenye sadaka? Unajiuliza maswali hayo afu unajijibu. Kipo kitu cha ziada kilichosababisha Yuda amsaliti Yesu. Twende kwa Petro. Twende kwa Petro, Mathayo. Mathayo. Mathayo 16:23. Nataka nikuonyeshe kitu ili uweze kunielewa. Mathayo 16:23. Tusome wote, 1 2 3. Akageuka akamwambia Petro, sema Petro. Petro. Ehe. Nenda nyuma yangu Shetani. Akageuka akamwambia Petro. Yaani Yesu akamwita Petro, ni wewe kweli unaongea maneno haya? Petro, ni wewe naye kujua Petro. Yaani Yesu alikuwa anatembea. Petro anasema, hii wewe mwamba ufe wewe. Ah, haiwezekani. Ufe, haiwezekani. Watu tumeacha kuvua samaki, tumeshasahau hata kutengeneza nyavu. Alafu kirahisi hivi uondoke utuache yani hivi hivi. Hey, atakaye kugusa shingo yake halali yangu. Yesu akasikia akisema Petro, kugeuka kumwangalia Petro. Yesu akasema, Shetani, rudi nyuma yangu. Maana yake haya maneno si ya Petro. Yesu alipomtazama Petro, wengine walimuona ni Petro amesema, ila Yesu alipomtazama Petro alimuona shetani ndani ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanaume anayekwambia I love you, ukiniletea mimi nimtazame, nitayaona mateke badala ya I love you, I love you, anakuambia I love you, I love you. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anayekwambia shuka lako shuka langu, kitanda chako kitanda changu, jeneza lako jeneza langu, ukiniletea mimi nimtazame, naiona talaka inayokuja miezi inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu alipomtazama Petro akumuona, alimuita Petro kumgeukia. Ndani ya Petro alimwona shetani. Amen. Kuna mtu ndio analijua jina lako, kuna mtu ndio atajifanya anakupenda, lakini yumo shetani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atajifanya rafiki, lakini ni shetani yumo ndani. Naongea na wana wa Mungu hapa. Yesu Kumtazama Petro kwa macho ya nyama. Na ndio maana wengine waliposikia Yesu anasema, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, sema ukikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wengine waliposikia leo Yesu anamuita Petro shetani, kweli kabisa mwalimu, Petro anamuita shetani, walishangaa kwa sababu hawakuwa rohoni. Ila Yesu alipotazama katika jicho la kiroho akajua si cha kawaida. Na ndio maana wewe light ungekuwa unatazama kiroho, usingekula kile chakula ulicholetewa na yule bibi, usingepokea yule kuku uliopewa. Mtumishi wa Mungu, niongee haya. Sokoni hapo wafanyabiashara sio wote wanaoviuza ni vitu kweli, sio vyote ni vitu. Kwa nini kuna vyakula ukila unaalisha wiki nzima? Kama ni kweli ulinunua mayai, kama ni kweli ulikula hicho chakula ni cha kawaida, kwa nini unaendesha wiki nzima? Uenda kupima unaambiwa sijui ni nini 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 nini. Jamani, dawa unapewa ndi unatumia wapi? Amen. Ulichopewa si cha kawaida, lakini macho ya mwilini yalikuonesha hii ni pizza, hii ni pizza. Amen. Nishakwenda mahali kununua mbuzi kijijini huko ndani, jamaa ananiambia mbuzi shilingi ngapi? Ni Tanzania sio huku, lakini kaniambia huyu mbuzi kwa kuwa ni wewe na kufanyia 15,000. 15,000 ya Tanzania, Kenya ni shilingi 7,500. 700. 700, hela za Kenya zinaanza kunichanganya. 700. Kwa hiyo 15,000 ya Tanzania nanunua mbuzi kubwa dume lililonenepa ni shilingi 700 ya Kenya. Jamaa analetea mbuzi, namuona ni kijana mnyanyua vyuma, anaambia ni mbuzi. Anaambia huyu ni mbuzi. Anaambia yeye angalia alivyokomaa, beberu kabisa hii. Bwana asifiwe. Huyu unaelewa nachokwambia mtumishi wa Mungu? Unaelewa? Kafungwa kamba, ni mwanadamu. Kafungwa kamba. Lakini yeye ananiuzia, anaambia ni mbuzi. Sasa maswali ni mawili. Yeye na yeye aliuziwa ama yeye ndio anawageuza watu mbuzi anawauza? Sawa, nimeelewa? Au kuna mbuzi unanunua, hujanunua mbuzi, umenunua mwanadamu. Unajua watu walivyo, unanitukana, unanijua vizuri, takuonesha. Takuonesha. Kukuonesha kwake anakugeuza mbuzi. Kukuonesha kwake anakugeuza kuku. Kukuonesha kwake anakugeuza bata. Alafu anakupeleka sokoni kukuuza. Au anakupeleka kwenye kikao chao. Siku hiyo unapikwa supu. Bwana Yesu. Kwa hiyo sio kila unachokiona. Ndio maana kuna sherehe utaenda, utakula mbuzi, kumbe ni nyama ya mtu unakula. Toka pale tumbo linakuuma, ya nyama ya mtu. Hivi vitu kuna watu ukiwaambia watakuwa wamechanganyikiwa, waelewe. Amen. Jicho la kiroho una msiba ukihudhuria. Ukitazama mtu aliyewekwa kwenye jeneza Mungu. Huyu ndo marehemu, Ndo marehemu. Ndio jicho la kiroho. Naongea jicho la kiroho la tatu. Ukitazama humo, unaona ni mbwa amevishwa kule, amefungwa na tai. Ila wengine wanasema ni marehemu. Marehemu fulani. Wewe ukiangalia ni mbuzi amevishwa suti, ni nani mbwa. Kapigwa na tai. Sio marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia watu wengi wamezika mizoga, hawajazika watu. Wamezika mizoga. Wamezika migomba. Wengine mpaka unatazama jeneza unaona ni mgomba. Mgomba umewekwa huko kwenye jeneza.
Ila ndio watu wanalia, jamani ameenda, jamani ndio tulikuwa tunampenda. Kumbe wananzengo walimchukua, alichukuliwa. Jicho la tatu. Simama kwa miguu yako sasa. Perato shataka paradi. Rikato sata parakashoto. Perato shete periaka papa. Rikata sete periaka po. Shata kapasebe. Shata tabari kete periaka papa. Katika kuomba, hebu omba kufunuliwa, kuyaona mambo ya sirini. Kuna mtu alikuletea zawadi ni iPhone. Yaani kuna mtu amekuletea zawadi ya iPhone. Wewe unaitazama unaona ni iPhone. Kumbe hata ni kiganja cha mtu amekuletea. Kiganja cha mwanadamu. Ona ni simu. Kwa kuna vitu umepewa. Mtu anakuletea dela. Jamani asante kwa zawadi ya dela. Macho ya nyama yanakuonyesha ni dela. Lakini mtu aone akikutazama anakuona umevaa gamba la nyoka aina ya chatu. Umevaa sio nguo, umevaa gamba la nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema leo ninafungua macho yangu ya kiroho kuanzia sasa. Kuanzia sasa ninafungua macho yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Umesimama. Kuna maofisi mengi yako Mombasa na mabosi wako wengi. Amina. Amini haya. Kuna maofisi utaingia, hayo maofisi ambayo ni mabosi wamekaa kwenye hayo maofisi. Ukitazama viti vile vya kifahari wanavyozungukia, wengi wamekalia watu, wamekalia wanadamu. Wewe unatazama unasema kile kiti cha bosi ni cha kuzunguka, lakini sio kiti. Amemkalia mwanadamu, ndiye anayeongoza ofisi, ndiye anayeleta pesa kwenye ofisi, kwenye kampuni yake. Unamwona ni mwanadamu, unamwona ni kiti cha kifahari, lakini ni wanadamu. Wanasemekana walipotea, walipoteaga tu, hawajui waliendaga wapi, ama wengine walishakufa wakasemekana wamezikwa. Wapo kwenye maofisi ya makampuni ya mabosi, wamekaliwa, wamegeuzwa kuwa viti, wamekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo ninafungua macho ya rohoni kuanzia sasa. Ninafungua macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Nianze kuona, nianze kuona vitu vya kiroho kuanzia sasa. Kuanzia sasa ninafungua kwa jina la Yesu kila roho za kishetani nazisambaratisha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu anza kusambaratisha, sambaratisha kila mifumo ya kuzimu, sambaratisha kila mifumo ya ushoga, mifumo ya mwanamke na mwanamke kuoana, mifumo ya mwanaume na mwanaume kuoana, mifumo ya giza, mashetani wanaotembea kwenye uso wa nchi wamevaa ngozi za wanadamu. Repa pa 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 reratata reketepeka papa rimashatata. Sambaratisha mifumo, sambaratisha mifumo ya kuzimu inayotembea katika uso wa nchi. Imashatata reketepeka baba rokoposhababa eketerekapa. Nasambaratisha leo roho za mashetani, roho za kuzimu, roho za giza. Nasambaratisha majini yanayotembea kwenye uso wa nchi, majini waliovaa mili ya wanadamu. Enyi mashetani mnaooa wanadamu, enyi mashetani mnaolala na wanawake, enyi mashetani mnaolala na wanaume, ratatata yeketeperata yotokoshatata. Leo nawavua maumbo, leo nawavua ngozi zenu, nawavua heratata, nawavua shatokopokota leketekeba imashopa yamokoposata. Mashetani watu, mashetani imashapapa yekeketata roshakapapa heli ya makota heli ya manamama yekeke.